Katika maisha yetu ambayo tunaishi, kuna kipindi huwa tunajikuta tumeshakwama, na pale ambapo tunakuwa tumekwama hatuelewi vitu gani ambavyo vinatukwamisha. Lakini kumbuka kuwa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo kama utayazingatia ni lazima tu utafanikiwa katika jambo lako lolote lile ambalo unalifanya. Jambo la kwanza ni nidhamu. Kwa hiyo moja jambo ambalo unalihitaji sana, unalihitaji kwa bidii na juhudi zote ni kuwa na nidhamu. Unapokuwa na nidhamu katika maisha yako, utasababisha uweze kufanikiwa, uweze kufanikiwa katika kazi, uweze kufanikiwa katika biashara, uweze kufanikiwa katika mahusiano, uweze kufanikiwa katika uongozi wako. Kwa hiyo kila jambo ambalo unakuwa unalifanya, kama utakuwa na nidhamu, basi itasababisha uzidi na uzidi kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na nidhamu. Jambo la pili ni bidii. Kwa hiyo katika maisha yako kivyovyote vile unahitaji kuwa na bidii. Uwe na bidii katika kazi zako unazozifanya, uwe na bidii katika biashara zako, uwe na bidii katika uongozi wako. Kama utakuwa na bidii, basi ni lazima tu utafanikiwa sana kwenye kila jambo ambalo utakuwa unalifanya katika maisha yako. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na bidii. Kwa hiyo kama unafanya kitu fulani, unafanya jambo fulani, hakikisha unakuwa na bidii. Unakuwa na bidii katika kazi, pia unakuwa na bidii ya kulijua lile jambo ambalo unalifanya.